Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika ujio wa kambi maalumu hii ya uchunguzi na matibabu bure ambayo imeandaliwa na Taasisi ya Tabia Njema za Kiislamu JAI kwa kushirikiana na Amana Benki. Na siku ya leo katika kambi hii ambapo tupo hapa katika hospitali ya vitongoji iliyopo wilaya ya Chake Chake Pemba, tumebahatika kukutana na mama ambaye alipata fursa ama bahati ya kusaidiwa na taasisi hii, lakini na leo pia yupo ametuambia hapa ana historia muhimu na adhimu ambayo siku ya leo atatusimulia kuhusiana na taasisi hii. Mama, karibu sana na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu kaka, habari ya huko unakotoka?
Habari ya kwetu ni mzuri. Kwa jina unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi kwa jina naitwa Sakina Amiri, natokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto, tarafa ya Umba. Kabira, mimi ni Msambaa.
Ndio,
Kaka, mimi nayo historia ndefu, ila japokuwa inasikitisha, lakini inabidi niongee.
ndio, naam, karibu.
Mimi nilipata changamoto ya jicho. Jicho lilikuwa linauma, nilikata ukuni nikaingiwa na kibanzi kwenye jicho. Kwa hiyo nkawa uelewa wangu mimi ndo ulio tuseme ndo ukanisababisha na kukosa nini pesa ya kwenda sehemu husika. Nikakaa na kile kibanzi mimi, mwisho wa siku kikaoza ndani ya jicho, hakikutoka, kilitoka baada ya kuoza.
Ndani ya jicho. Ndio,
Kila nikilala nikiamka asubuhi natoa kipande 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 kipande, hatimaye jicho lile likawa sasa limetoka nyama.
ndio.
Nyama ikawa ni nyama ni nyama ni nyama ni nyama, ikawa inatoa damu ile nyama. Ndugu zangu wote walinisambaratisha, tena walinifanya kama vile hawanijui.
Baada ya kuona sasa,
Baada ya kuona hali inakuwa tete, unaona, wakaniambia nipambane mwenyewe.
ndio,
Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu mimi nikaona haka nikatatizo, nikatoka nyumbani nikaja Tanga kutafuta kazi ili angalau nifanye angalau hata miezi mitatu nipate hata 150,000 ili ifanye kunikizi.
ndio,
Lakini baada ya pale nikaenda nyumba ya kwanza nikafukuzwa kwa sababu jicho linatoa damu.
ndio,
Nyumba ya pili nikafukuzwa, nyumba ya tatu nikafukuzwa, nyumba ya nne kaka huyo alikuwa Mwarabu, ila sio Mwarabu kwa sababu roho yake ni ya korosho sana, maana aliniambia maneno yalinichoma roho.
maneno mazito.
Ila kwa kudra za Mwenyezi Mungu pia naye namshukuru kwa sababu aliniambia ndugu zako alishinda tu kukusaidia, ina maana hili sio tatizo kuwa umezaliwa na hili tatizo, hapana.
Ndio,
Hii ni mitihani tu umeikuta na ukubwani, lakini kwa sababu ndugu zako uelewa hawana, ndio maana sasa nenda kwenye msikiti wa Ijumaa uende ukaombe msaada huko. Kamwambia kaka, ni sawa, natamani, ila msikiti wa Ijumaa mimi siujui. Basi inshallah naomba nipeleke na kupeleka wewe na kujua mie sikujui nikupeleka msikiti wa Ijumaa, nenda kalale polisi, nyumba yangu hailali mtu kama wewe. Kamwambia kaka, acha kwenda kulaza polisi, mimi sio kwa nimeiba, la hasha, sijaiba.
ndio,
Nimekuja tu kutafuta angalau nipate niende wapi? Hospitalini. Naona ule kaka anazidi kuongea maneno ambayo ni machafu, halafu yana msibu moyoni. Nikampigia msamba mwenzangu simu, nikamwambia kaka, angalia hapa na changamoto 1 2 3.
ndio,
Yule kaka akasema mpe simu. Kapewa simu yule kaka akasema usimfukuze huyo, naja kumchukua hajaua nyumbani. Yule kaka akaja,
kaka Msambaa huyo.
akaambiwa mchukueni ndugu yenu, mmeshindwa kumsaidia huko, anakuja huku mjini. Sasa anakuja huku mjini ili asaidiwe kivipi? Nikamwambia kaka, maneno uliozungumza mpaka sasa hivi bado hujaridhika, basi inatosha. Ngoja nitoke wapi? Nyumbani kwako.
Ndio,
Nikachukuliwa na ule msamba mwenzangu, nikaenda kulala pale. Basi ile siku mimi natoka pale kwao ili nipande gari jioni, nikaona wafadhili wazungu.
ndio,
Nikawaambia wale wenzangu ambao ni majirani wa pale, nikamwambia jamani, wale si wazungu alafu wana mkalimani, mnaonaje mimi mkiniunganisha na yule mkalimani?
ndio,
Nikaenda mwambia matatizo yangu, yeye atawatafsiria nini wale wazungu.
ndio,
Binadamu tulivyokuwa na roho za korosho, hakuna hata msaada. Mimi kama hakuna hata msaada.
hata mmoja hakukubali. Ndio,
Mimi nikamwambia yule kaka, basi twende, kama hili lishabuma twende. Kaondoka. Kuondoka sasa yule kaka yule, kuna mkaka ambaye ana mwanae, tuseme ana mwanae wanafanya kazi sehemu moja.
ndio,
Kwa hiyo alipofika pale yule mwenzake sikamwaga kwa angalia kuna changamoto hii, kamuuliza yule mama ushampeleka?
ndio,
Asema na nyumbani anaendaje? Asema kesho namsindikiza.
Basi mimi nikatoka pale mida saa 7 nikarudi nyumbani saa 2:30 na sikia simu, ndio nipo karibu na nyumbani hapo.
Ndio.
Simu inaita, nikaipokea. Kaka, salamu aleikum. Alaikum salam. Mama, haya vipi? Kamwambia salama. Mama, pole na majukumu, ila usijali, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu na ni huduma utapata. Nikamwambia haya sawa kaka.
Kaka Msambaa huyo.
Huyo sio Msambaa wala hata sijui kwa ni kabila gani, maana baba yake yupo kwenye kitengo cha JAI, lakini baba yake yule kaka akasema baba ana maswali mengi, subiri nitatafuta namba ya mdada nitakupa.
Ndio. Ndio.
Basi nikapewa ile namba ya yule dada mwanajai pale. Dada akanipigia simu, tukaongea tukaongea, nikamwambia dada, sasa hivi kwa sababu Ramadhani ya 25, subiri nisiwache watoto wanakula nini peke yao.
Ndio.
Kala Ramadhani ikaisha, mfungo 6, akampigia simu, ehe dada, kuanzia sasa hivi umejipangaje? Nikamwambia basi na tujipange, tupange wewe na mimi sasa lini nije,
Na kwa wakati huo hali ya jicho ilikuwa ikoje?
bado natoa damu. Ndio nikaenda mimi pale Tanga. Nilipofika pale, sababu uwezo sina, ndio nikakutana na hii kamati ya JAI, ndio akanipeleka pale kwa dokta.
Ndio.
Dokta akasema mimi siwezi, kwa hiyo ndo akanibeba JAI kama JAI na misaada mingine kutoka nchi za nje, nikapelekwa Moshi, nikapata operation ya jicho.
Ndio.
Kwa kweli nashukuru JAI kwa kitengo cha kwanza. Sasa hivi tena narudia JAI tena, niko Zanzibar kwa kitendo cha pili tena.
Sasa hivi umekuja mahususi ama ulikuwa labda ulikuwa na harakati zako tu baada ya upo Zanzibar kwa harakati zako tu baada ya kusikia kuna kambi hii ambayo imeanzishwa na JAI ndio ukaja hapa?
Hapana, ina maana nayo ilikuwa ni changamoto.
Ndio.
Huyu mtoto ana henia, kwa hiyo hii henia ilivimba, yani ilivimba mpaka ikafika hatua inatisha.
Ndio.
Baada ya hatua kutisha, nikampigia huyo mwanajai ambaye ni huyo mdada simu, akaniambia mimi dada sipo Tanga, ila nipo wapi da na mgonjwa.
Ndio.
Nikamwambia haya sawa, ukirudi basi utashtua. Akasema haya. Nikawa sikati tamaa, namtafuta namtafuta, mwisho wa siku akasema nisharudi. Nikamwambia sasa sawa, kama umerudi naomba nini namba yako ya WhatsApp ili nipige huyu mtoto picha nikutumie.
Ndio.
Ule dada akasema hapana, mimi siwezi hivyo, ila kinachotakiwa unatakiwa mlete nani? Mtoto. Unaona, nikampeleka mtoto, akaniandikia niende tarehe 13 mwezi wa 6.
Ndio.
Ile tarehe 13 tena nikaenda, ambayo ni ya mwezi wa 6.
Ndio.
Baada ya pale wakaniandikia tena niende tarehe 20 na ngapi na 8, huu mwezi wa ngapi?
Wa saba huko.
Huu mwezi wa 7.
Ndio.
Unaona, baada ya pale mimi nikakutana na dokta. Dokta kaniambia kwa haraka unazotaka wewe, plesheni lete 500,000, 500,000 hiyo 250,000 ya kwangu mie, 250,000 ya hospitalini, kwa sababu gari langu mie halina hata mafuta.
Ndio.
Nikamwambia da kaka, sawa.
Ili mtoto atibiwe lazima zipatikane 500,000
Lakini plesheni ya mtoto ni 200,000 na nini na nusu.
na nusu.
Nikamwambia sawa, umeongea vizuri, ngoja basi nitoke nje mie nikafanye nini, nikatafute miamala ya hela nitarudi. Ah, chukua namba yangu ya simu. Nikamwambia sawa, mi bado nipo, siondoki.
Ndio.
Unaona, nikatoka pale nikampigia simu kaka Wajai. Kaka Wajai akaniambia haya sawa, kama amekupa tarehe njoo. Nikaenda paka kwenye kitengo chake, akaniuliza ilikuwa kuaje, nikamhadisia kama ninavyohadisia sasa hivi.
Ndio.
Akaniambia haya sawa, basi weka saini hapa urudi mpaka hiyo tarehe 20 na ngapi, 28 ambayo ilikuwa ni kesho.
Basi ndio.
Kwa hiyo mimi ndo nikarudi nyumbani. Baada ya hapo yule kaka akanipigia simu akaniambia hivi, yule kaka wa JAI akaniambia hivi, basi twende wapi, jiandae ili Ijumaa utoke nyumbani uje ulale Tanga, ili Jumamosi tuondoke wote.
Kaka wa JAI. Ndio. Ndio.
Kuna huduma inatolewa bure Zanzibar kwa ajili ya nini? Pemba, kwa ajili ya mtoto.
Ndio.
Nikamwambia haya sawa. Mimi nikajiandaa, nikatoka pale Ijumaa nikaja nikalala Tanga. Jumamosi ndo nikakutana naye tukapanda meli ndo tukaja hapa. Sasa jamani, ndugu zangu, msikate tamaa, JAI bado ipo.
Ndio.
Na ukiona tatizo ambalo ni gumu, ili usifeli, jaribu kutafuta ushauri kwa wenzako kama sisi tuliopitia kitengo cha JAI mara ya kwanza, mara ya pili, na bado nitaendelea kukusanya wateja.
Ndio.
Yaani bado nitaendelea kukusanya wateja kwa sababu wagonjwa ni wengi, alafu uwezo Jibu hawana. Kwa hiyo mimi nimekaa hapa natumaini inshallah Mwenyezi Mungu ataleta wepesi.
Ndio.
Huyu mtoto atafanyiwa operation ambayo nilitakiwa nitoe hela, lakini si nitotoa hata 100. Atafanyiwa bure na huduma atapata kama kawaida. Kwa hiyo mimi nashukuru JAI na wadhamini wote ambao ni Amana Benki na hawa watu wa JAI.
Ambao ni Amana Benki.
Mwenyezi Mungu awafanyie kila la heri.
Na kwa sasa labda hali yako ya jicho ikoje?
Kwa kweli namshukuru Mungu, hali yangu ya jicho mimi namshukuru Mungu, ila hili kuna siku nyingine halioni, ila kwa sababu madokta bingwa bado ninao, bado ninamaliza na hili, halafu nitakuja nitafuatilia na la kwangu. Kama nitafeli basi itakuwa ni awamu nyingine.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.